Asante.
Na tunafahamu kwamba upo katika kwaya Mtakatifu Kizito hapa Makuburi.
Ndio.
Ni kwa nini upo kwaya Mtakatifu Kizito na sio kwaya nyingine? Maana kwaya kiukweli ziko nyingi na ungeweza kutimiza kusudi la Mungu kupitia kwaya hizo zingine.
Kuwa kwenye kwaya kuna sababu nyingi.
Mm.
Mwingine ni kwa sababu ya mazingira, unaweza ukaimba sehemu kwa sababu unaishi hapo.
Mm.
Mwingine kwa sababu nyinginezo zozote.
Mm.
Lakini nyingine ni kwa sababu ya historia, kwamba unajikuta ulishakuwa unaimba sehemu fulani, kwa hiyo hata ukihama au ukafanyaje, basi kwa sababu kwa kuwa ulishazoea hapo, basi unajikuta unaendelea kuimba hapo.
Mm.
Mimi sikuanzia kuimba Kizito, nilianzia huko nilikoimba utotoni, Cecilia, nikaenda hivyo hivyo hivyo.
Mm.
Lakini nilipokuwa Dar es Salaam ile rasmi kimasomo, nilianza kuimba Kisaveri cha Ng'ombe.
Mm. Mm.
Baadaye nikakutana na changamoto kidogo
Mm.
kwenye utume. Hizi changamoto za walimu. Wakati huo mimi sikuwa najulikana, nilikuwa ni mwalimu lakini sikuwa najiamini kama ni mwalimu rasmi.
Mm.
Kwa sikuwahi kujitambulisha kama mwalimu nikiwa Kisaveri.
Mm.
Ile ikatokea katika kuishi, nikaanza kugundulika kuwa mwalimu.
Mm.
Basi mmoja wa walimu pale akaonekana kushtuka na akawa kama anatafuta kufunika. Sasa mimi nikahisi yani sikuwa najua kama kwa walimu huwa kuna hizo shida.
Mm.
Yani nikahisi kama ni kitu fulani pale nimekosea nini, yani nikaogopa kweli mpaka nikaamua kuacha kuimba.
Mm.
Kwa nikapotea kama mwezi mzima hivi, yani kifikiri, sababu niliona nafokewa, nafanya hivi, nikiuliza hiki nyamaza, yani kama nikajisikia mnyonge, nikaacha kwenda kuimba.
Mm.
Kaka yangu, nilikuwa naishi kwa kaka wakati huo, Chang'ombe huko, akagundua nina mwezi siendi kuimba.
Mm.
Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia naona kama umebadilika, kuna mwalimu anafanya hivi, sasa mimi na usielewi kosa langu. Akaniambia si umuulize. Nikamwambia hapana, kwa nini muulize? Yani kama alipo si angeniambia.
Eh.
Kwa hiyo unaacha kuimba? Nikamwambia mimi nimeacha. Akaniambia usiache kuimba, wewe ni mwimbaji na una hiki kipaji. Kama una mashaka hapo, tafuta kwaya nyingine. Nikamwambia basi ngoja nitatafuta kwaya nyingine alafu nitakushirikisha.
Mm.
Basi nikachagua, nikaangalia miongoni mwa kwaya tatu nilizokuwa nazipenda. Ilikuwa Cecilia Mwenge, Monica Sinza na Kizito Makuburi.
Mm.
Nikamwambia naomba niimbe mojawapo kati ya hizi. Akaniambia Mwenge mbali, Sinza mbali. Nenda Makuburi, nitakuwa nakupa nauli. Kwa nategemea nauli yake.
Mm.
Niko nasoma, niko A level, ndio nakaribia kumaliza. Na aliye ni influence kuja Kizito wakati huo ni Peter Mbowe.
Mm.
Peter Mbowe nilikuwa nasoma naye A level na alikuwa mwanafunzi mwenzangu shuleni, lakini alikuwa mwanafunzi wangu wa muziki, nilikuwa nafundisha muziki. Basi nikaja nikaanza kuimba. Sasa na miaka 22 naimba hapa.
Mm.
Hata nikitoka labda kikazi nimekwenda mkoani, nabaki mwanakwaya wa hapa, nitatumikia kule tu kwa muda, lakini niko hapa. Ndio. Kwa hiyo niko hapa kwa sababu sijawa na sababu ya kutoka na sitarajii tena, kwa sababu nishafikia hatua ambayo sitarajii.
Safi kabisa.
Kwa hiyo ndio.
Kama umestaafu ndio unakula mafao sasa, umetulia.
Ndio.
Ama nafasi yako kwenye hiyo kwaya ni ipi hasa?
Mimi ni mwimbaji tu wa sauti ya nne.
Mm.
Nimewahi kuwa mwalimu kiongozi kwa muda wa miaka 20, hapana, miaka 18, kwa karibu miongo miwili, miaka 18, na ilipofika hatua nikaomba kung'atuka kwa sababu kadhaa.
Mm.
Kwanza kuna aina ya majukumu yaliongezeka, sio tu ya binafsi lakini hata ndani ya kanisa, ambayo kwa nafasi kama hiyo ambayo inahitaji usimamizi ule wa hatua kwa hatua, details, wimbo, nisingeweza kuitendea haki.
Mm. Mm.
Lakini pili, kwa sababu pia mimi huwa ni muumini wa urithishanaji, succession plan sana.
Mm. Mm.
Ningependa kuona wengine wakipokea kijiti wakati bado kama kuna uzoefu wangu na uamini, bado nina nguvu na nafasi ya kutoa ushauri, kuliko kusubiri sipo kabisa, ama nimekufa au nimechoka kabisa au ndio wengine wanapokea.
Mm.
Huwa inasababisha kwaya ziyumbe. Kwa hiyo nina miaka mitano sasa.
Mm.
Mitano. Na miaka minne, mitano. Miaka mitano sasa tangu niling'atuka tarehe 11 Oktoba 2015. Kwa hiyo ni muda baada ya hapo niko nakula bata.
Muda kweli. Miaka 5 imepita.
Lakini najua bado unaendelea kushirikiana na
Nashiriki vizuri kabisa kabisa, ila raha nilionayo ni ile kwamba sibebi yale majukumu kiongozi. Unajua kuna yale majukumu yani wewe ndio uko mbele, bila kutangulia watu hawaendi. Kwa hiyo sasa wakati ule ni heka heka miaka 18 na kuifanya kushiriki kwenye nafasi kama hiyo na kwaya ikawa kwa kiwango cha Kizito, kwa kweli unachoka, unafanya shughuli nyingi sana, unachoka akili, mwili, roho, nini nini. Wakati mwingine na wewe pumzike kidogo.